Taarifa ambazo zinapita sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni kuhusu kifo cha mama mzazi wa bondia ambaye anaiwakilisha vyema Tanzania, namzungumzia Hassan Mwakinyo ambaye mara nyingi amekuwa akipigana kadri ambavyo anaweza ili mradi Tanzania ikapata tuzo huko sehemu mbalimbali, hata pengine hata akipigana hapa nchini anaonyesha the way ambavyo anaweza kulipigania taifa lake. Sasa kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, Mwakinyo ameamua kushare yale ambayo anayahusunika ama pengine anavyofikiria kuhusu kumkosa mama yake kwa sasa. Ameandika hivi: kama kuna siku nimekosa raha ya kila kitu ulimwenguni, kukosa wewe mlezi wangu, mama mzazi niliyotoa maisha yangu kwa utayari wa kufanya kila kitu kwa ajili yako. Nilikulea mzee wangu, lakini kwa Mungu haikuwa riziki. E ya Rabbi, nijalie ustahimilivu msiba wa mama yangu kipenzi. Hakika sisi kama Mandai TV Online tunaungana na familia na wale wote walioguswa na msiba huu ambao Hassan Mwakinyo kwa sasa anapitia katika wakati mgumu zaidi. Hakika Mungu yuko nawe, kwa sababu tunasema kazi ya Mungu haina makosa na sisi wote ni wa Mungu, kwake tutarejea. Tukutakie pumziko njema mama yetu, lakini bado tunakuombea kwenda huko mbinguni. Mungu akulinde, Mungu akutetee na Mungu akupiganie. Najua siku moja tutaonana, wote ni wake na tutarejea kwake.